Shirika letu la Alliance kwa ushirikiano tulionao wa kitafiti, tukiwa tunashirikiana pamoja na kituo cha utafiti Uyole, siku ya leo tumekabidhi mashine mbili. Mashine mojawapo ni ya kukaushia maharage na nyingine ni ya kupigapiga maharage. Hiyo ya kupigapiga maharage inaweza ikapigapiga mazao 8 yakiwemo maharage, mahindi na mazao mengine. Dhumuni kubwa kwa nini tumefanya hivi? Hii ni wilaya ya pili ambayo tumefanya hivi. Nia kubwa ni kutaka kuwapunguzia wakulima wetu kazi ambayo wanakutana nayo sana sana inapokuja kwenye hii michakato miwili, kupigapiga maharage na vile vile kukausha. Kuna kipindi ambacho wakati wakulima wa huku wanavuna wanakumbana na kile kipindi ambacho mvua inakuwa inanyesha. Hivyo mazao yao yanapelekewa kutokuwa na kiwango kinachotakiwa na yanakuwa hayakubaliki sokoni. Na kwa sababu sisi tumeliona hilo kama wadau kwenye utafiti wa maharage, tumeona basi tuwaletee hiki kifaa kiwasaidie hasa wamama na watoto ambao tunajua wanahusika sana kwenye hizi kazi.
Leo hapa tumeleta vifaa vya kupukuchua mazao mbalimbali, hasa leo tunaongelea mazao ya maharage, na vile vile tumeleta kaushio ambalo linakausha mazao mbalimbali yakiwemo maharage. Labda tu niongelee kwa ufupi ni kwamba CIAT imejiunga na Bioversity International kuanzisha Alliance. Sasa hiyo Alliance ndio tunashirikiana nayo sana na ndio imetuwezesha sasa kwa kushirikiana na serikali yetu nzuri hii kuleta vifaa hivi kwa wananchi. Na kwa sababu hatuwezi tukawagawia wananchi wote Tanzania, tunaanzia hapa Upendo Amko SACCOS. Vifaa tulivyoleta hapa vya uvunaji na kukaushia vina lengo la kupunguza kabisa upotevu wa mazao mashambani. Watu wanapata hasara sana wakati wa kuvuna. Au wanavuna alafu mwingine wanaacha humo humo, lakini ukiwa na vifaa vya namna hii inakuwa safi sana.
Kwenye kuyafanya maharage yetu ambayo ni biashara yetu ya uhakika kuwa kwenye viwango vya ubora, kwa sababu tukishayatwanga kwa muda huo tuna uwezo wa kuyaingiza kwenye kifaa cha kukaushia maharage, na baada ya kukauka yale maharage tayari yanakuwa na sifa ya ubora, kwa sababu yanakuwa na ukavu ambao unatakiwa sokoni, kwa maana ya kwamba kupata mteja ambaye anahitaji maharage ambayo yana sifa ya ubora inakuwa ni rahisi na itatusaidia kuuza kwa bei nzuri zaidi, kwa sababu yatakuwa yako safi, hayana uchafu na vile vile yatakuwa na ukavu ambao hauwezi ukapelekea tena unyevunyevu.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.